Mwezi Julai mwaka 2022 ndiyo mwezi rasmi ambao Engineer Hersi Said pamoja na viongozi wenza akiwemo makamu wa rais kwa maana ya Arafat Haji waliteuliwa rasmi ama walichaguliwa rasmi kuwa viongozi wa klabu hiyo, kwa maana ya Engineer Hersi Said kuwa rais wa Yanga, na katiba ambayo walitumia ilipaswa kumfanya Engineer Hersi kuongoza Yanga kama rais hadi mwaka 2026, kwa maana ilibidi awe madarakani kwa miaka 4. Lakini hii leo imetoka taarifa kutoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambayo taarifa hiyo inaamuru kwamba Engineer Hersi pamoja na wenzake hawapaswi kuwa viongozi wa Yanga tena, kwa maana wanapaswa kujiondoa ama kukabidhi ofisi haraka iwezekanavyo. Taarifa ambayo imetolewa ni kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeamuru viongozi wa Yanga ambao wanaongozwa na rais wa klabu hiyo kwa maana Engineer Hersi Said pamoja na wenzake kuachia ngazi ama kuachia madaraka hayo, na kwa kuwa katiba ya Young Africans haitambui uwepo wao. Inadaiwa kwamba uamuzi wa mahakama umekuja mara baada ya kundi la wazee wachache waliowahi kuwa wazee wa Yanga kipindi cha hapo kabla kilipeleka madai ya kwamba Engineer Hersi na wenzake kuwepo pale basi hawatambuliki kikatiba. Hivyo wazee hao walipeleka kesi mahakamani, na kesi hiyo wazee hao waliweza kushinda, na mara baada ya wazee hao kushinda kesi hiyo, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imeamuru rasmi rais wa Young Africans kwa maana ya Engineer Hersi Said pamoja na wenzake wanatakiwa kuachia ngazi na kukabidhi ofisi kuanzia muda huu. Na kukumbusha tena kwamba Engineer Hersi Said aliongoza Yanga kama rais miaka miwili iliyopita, kwa maana ya mwaka 2022 mwezi Julai, baada ya kuchaguliwa kuwa rais wa klabu hiyo pamoja na wenza kwa maana ya makamu wa rais. Hii imewafanya mashabiki wa Yanga huwa katika sintofahamu kubwa, kwa sababu chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said kumekuwa na mafanikio kadhaa ambayo Yanga wameyapata mpaka hivi sasa, ikiwa wametoa mataji matatu mfululizo ya ligi kuu ya NBC pamoja na kufika hatua za juu katika mashindano ya kimataifa. Taarifa rasmi tazidi kukujia kupitia Ayoma Media.